Ndugu msikilizaji, karibu katika simulizi yetu mpya iitwayo Ndoa ya Mkataba Ilivyonipa Mume, na mtunzi akiwa ni Patricia Damasi. Na hapa ni Simulizi Mix. Karibu na tuanze. Maisha ya mtu yapo mikononi mwa Mungu. Haijalishi upo kwenye hali gani, lakini wakati wa Mungu ukifika, basi hakuna mtu anayeweza kufunga milango yako ya baraka. Kwa mambo ambayo Mungu amenitendea, nina uwezo wa kusimama na kujigamba kwa kila hali. Nina uwezo wa kumtukuza Mungu kwa kuongea na kuimba. Kwanza kabisa, naomba mjue kuwa naitwa Binta, binti wa 2000 hapa. Nimelelewa na single daddy. Najua wengi mmezoea kuona single mama, lakini mimi nimelelewa na single daddy. Sababu ya mimi kulelewa na single daddy ni baada ya mama yangu kutoroka nyumbani na kwenda kuolewa na familia yenye pesa sana hapa mjini. Kwa wakati huo ndio kwanza nilikuwa nina miaka 2 tu. Uondokaji wa mama ulimpatia baba mawazo makubwa sana na kupelekea baba kushindwa kufanya kazi zake kwa weledi na ikampelekea baba kufukuzwa kazi. Maisha yalianza kuwa magumu sana baada ya baba yangu kufukuzwa kazi. Kitu cha kushukuru ni kwamba nyumba tuliyokuwa tukiishi ilikuwa ni ya baba ambayo alijenga kipindi ambacho alikuwa na kazi. Naomba niseme kuwa baba yangu ni mwanaume na nusu. Yaani ukiachana na mimi kuwa mdogo sana, baba alihakikisha kuwa ananilea mwenyewe pasi na kuwapa watu wengine shida, na kuwa uwezo wa Mungu nikakuwa vyema kwenye mikono ya baba yangu. Nakumbuka nikiwa kidato cha pili, ndio kipindi ambacho mimi niliweza kuingia period yangu ya kwanza. Ndio kipindi ambacho nilikuwa nikimuhitaji sana mama yangu, lakini baba alinilea vyema sana. Ukiachana na baba, shuleni tulijifunza kila kitu, hivyo nilikuwa nikijua kila kitu. Siku hiyo nilirudi nyumbani mapema sana kutokana na tumbo kuniuma sana, kwani period ilianza nikiwa shuleni. Wewe mbona mapema, kuna usalama? Baba aliniuliza baada ya kuniona nimerudi nyumbani mapema. Ya, kuna usalama, kila kitu kiko sawa, ni vile tu nimepata period yangu ya kwanza na tumbo linanisumbua kidogo. Nilijibu pasi na kuwa na wasiwasi, kwani baba yangu ndiye mtu pekee ambaye naweza kumshirikisha kila kitu. Baba yangu alijikuta akipata kigugumizi cha ghafla na uso wake ulijawa na aibu hata akashindwa kunitazama. Dadi, ni sawa tu jamani, niko sawa tu, kipindi cha ukuaji, na sasa mimi ni big girl naelewa. Nilizungumza na kuondoka zangu chumbani na kumwacha baba akinishangaa tu. Majira ya saa 2 usiku siku hiyo nikiwa chumbani kwangu, niliweza kusikia sauti ya mlango wa chumbani kwangu ukigongwa, na nilijua kabisa anayegongwa ni baba, hivyo nikajibu, karibu, mlango uko wazi. Zilipita dakika 3 pasi baba kuingia chumbani kwangu. Kwa haraka nikashuka kitandani na kutoka nje. Mlangoni kwangu niliweza kukutana na boksi kubwa sana, na kwa haraka haraka nikavutia chumbani kwangu. Ila mimi naweza hata nikafungua mabomu walai. Yaani sikufikiria box kaweka nani na lina nini. Ilipofika tu chumbani kwangu nikafungua. Wow! Nilifurahi baada kukutana na zawadi kutoka kwa baba yangu. Zilikuwa ni pedi, nguo za ndani na vitu vingine ikiwemo manukato. Okay, tuachane na background yangu sasa, njoeni nilipo sasa. Kwa sasa ni msichana mtu kabisa na nina miaka 2 tangu nimalize kidato cha 4. Mimi nina matokeo mazuri sana kwenye cheti changu cha kidato cha 4, lakini nilishindwa kuendelea na shule baada ya baba yangu kukosa pesa ya kutosha. Kwa sasa mimi ni housigero kwenye nyumba ya kitajiri au Dar es Salaam. Nafanya kazi ya kwenda na kurudi, yani sky kwa bosi. Familia hii ambayo naifanyia kazi imejaliwa na watoto wawili tu wa kiume. Ni familia yenye pesa sana, ambapo watoto wao ni watu waliosoma kwenye nchi za watu huko. Katika vijana hao mimi namjua mmoja tu ambaye alishamaliza masomo Na yupo nyumbani tu anaendelea na mishe zake. Kijana huyu ndio mkubwa wa familia na anajulikana kama Levi. Ni mtu mmoja poa sana, mtulivu, ako na utu sana, anamjali kila mtu, haijalishi huyo mtu ako na hali gani. Kijana wa pili ambaye bado yuko masomoni Australia anajulikana kama Adili. Huyu amebaki kusikia jina lake tu na kuona picha zake za utoto ambazo zilikuwa zimebandikwa ndani ya nyumba hiyo. Niliendelea kufanya kazi zangu kwa waredi wa hali ya juu, na hii ilipeleka mimi kupendwa sana kwenye familia hiyo. Ikiwa ni majira ya jioni kama saa 12 hivi, muda wangu wa mimi kujiandaa na kuondoka, ghafla Levi alikuja nyumbani na alionekana kachanganyikiwa sana. Karibu, nilimkaribisha huku nikijaribu kuchukua begi alilokuwa ameweka begani kwake. Achana nalo, alijibu Levi na kunyoosha kutaka kwenda chumbani kwake, lakini ghafla akasimama na kusema, Binta, marry me. Walai nilishtuka sana, na sio mimi, hata familia ilishtuka, kwani alikuwa akiangalia movie na wengine walikuwa wakichezea simu zao. Kwa upande wangu nilijikuta nikicheka sana, maana kama ni utani basi umepita viwango. Levi, are you okay? Mama mzazi Levi alimuuliza kijana wake. Kwa utaratibu Levi akarudi nyuma na kukaa kwenye kochi. Kwanza akashusha pumzi nzito na kuzungumza. Najua kila mtu yuko njia panda, ila mimi niko njia ambayo complicated sana kwa wakati huu. Unamaanisha nini? Unaonekana kuwa na wasiwasi sana. Tuweke wazi tupate kujua shida nini. Alizungumza baba wa familia na kukaa akimwangalia kijana wake. Iko hivi, promotion ya mimi kuwa rais pale ofisini, kula zote zimeangukia mimi. But daddy, kama unavyojua huwezi kuapishwa kama huna mke, yani mke wa ndoa. Alizungumza Levi na kuonesha kukata tamaa. Umepewa muda gani? Baba wa familia akauliza akionesha kuwa anajua kitu ambacho kijana wake anazungumza. Mwezi mmoja tu baba, alijibu Levi na kuinuka alipokaa na kwanza kunisogelea. Lakini kwa nini umwambie Binta kama hivyo? Nafikiri ndio wakati sahihi sasa wewe na Loni kufunga ndoa na kuacha kuishi kama wachumba, alizungumza mama wa familia ambaye pia ndio mama mzazi wa Levi. Mpendwa wangu, Loni ni mchumba wa Levi na mahusiano yao yajulikana kila kona. Loni amekataa, hapa nimetoka nyumbani kwao, anadai kuwa hawezi kuolewa kwa wakati huu. Hapo kwanza kila mtu alishangaa na kujiuliza kwa nini Loni amekataa kuolewa na Levi. Au umegombana? Hapana, kila kitu kiko sawa, alijibu Levi na kwenda chumbani kwake, maana ni kama alikuwa anachanganyikiwa hivi. Nikiwa naendelea kushangaa, simu yangu iliweza kuita na baba ndio alikuwa akipiga. Haraka nikapokea. Nilisikiliza kwa muda, lakini taarifa nilizopokea hazikuwa nzuri hata kidogo. Hivyo nikajikuta nikiangusha simu yangu kwa mshtuko wa hali ya juu. Baba, baba, nilijikuta nikianza kulia na kutaja jina la baba yangu. Binta, shida nini? Madam aliniuliza, maana niliwashtua sana. Baba yangu jamani, baba yangu. Niliendelea kulia pasi na kutoa maelezo ya kueleweka. Binta, zungumza basi. Baba yako amepatwa na nini? Baba yangu amepata ajali, yupo hospitali na yuko na hali mbaya sana. Basi bwana, kwa haraka madam na mume wake wakanisaidia kunishika na moja kwa moja tukapanda kwenye gari na safari ya kwenda hospitali ikaanza. Kwenye gari nilikuwa nikilia sana, walahi nilikuwa nina wasiwasi sana. Niliwaza baba yangu yuko na hali gani, lakini pia niliwaza mengi sana, ukizingatia baba yangu ndiyo kila kitu kwenye maisha yangu. Tulifanikiwa kufika hospitali na moja kwa moja tukaonana na daktari ambaye alinipatia taarifa. Kikweli ameumia sana upande wa kichwani, lakini pia amepoteza damu nyingi, alizungumza daktari baada ya kuuliza taarifa za baba. Naweza nikamwona baba yangu?
Nilimuuliza huku nikiwa natetemeka sana. Hapana, kwa sasa yupo kwenye chumba maalum cha uangalizi, lakini yupo mahututi sana. Hapo ndipo nilishiwa nguvu kabisa. Sikuangalia eneo hilo kuna hali gani. Nilichofanya ni kukaa chini. Nililia sana huku nikiomba Mungu afanye uponyaji kwa baba yangu, maana sina mtu mwingine zaidi yake. Maisha yangu ni ya baba yangu tu. Muda huo nikapatiwa bili ya hospitali ya baba yangu, yani bili aliyohudumiwa muda mfupi tangu alipofika. Nilitoa macho baada ya kukutana na 120,000. Kwanza hata nguvu ya kulia iliisha haraka. Nikasimama na kumuuliza daktari, hii ni 120,000 au ni 12,000? Haraka bosi wangu akachukua karatasi na kuisoma pale, akatabasamu na kujibu, hii ni 120,000 bwana, anyway nitalipia. Nyie huyu mama ako na moyo wake walai, yani ananilipia da, Mungu ambariki. Wiki mbili zilipita huku baba yangu akiendelea na matibabu. Malipo yote alikuwa akilipa bosi wangu kwa moyo mmoja. Kwa kipindi chote cha kumuuguza baba yangu, Binta na mimi nilikuwa nikikaa kwa bosi wangu, kwani aliniambia sitakiwi kuwa mwenyewe. Kwa upande wa Levi alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Siku zikaenda, lakini mchumba wake amekataa kata kata kufunga ndoa ya haraka haraka. Ikiwa ni majira ya usiku, nikiwa nipo chumbani kwangu, mlango wa chumba changu uliweza kugongwa. Kwa kuwa mlango ulikuwa upo wazi, nikazungumza, Pita, mlango upo wazi. Muda huo huo akaingia madam akiwa na kijana wake, yani Levi. Kwanza nilishangaa, maana sio kawaida yao kabisa. Karibuni. Nilimkaribisha huku nikinyoosha nguo yangu ya kulalia vizuri, maana ilikaa vibaya. Asante, pole tumekuvamia, alizungumza madamu huku akitabasamu. Usijali, karibuni sana. Kaka Levi, shikamoo. Nilimsalimia Levi kwani hatukuwa tumeonana siku nzima. Kwa mara ya kwanza Levi alikataa kuitikia salamu na kubaki kukuna tu kichwa. Ah, Binta, sisi tumekuja hapa tuna shida na wewe kwa sasa. Je, unaweza ukatusaidia? Shida gani tena? Ili jambo sio geni masikioni kwako, ni kuhusu Levi kuwa na mke. Tumehangaika sana na sana, lakini tumeona wewe ndio unaweza kutusaidia. Please, kubali kuolewa na mtoto wangu. Nilishtuka walai, sikutarajia kuwa madam anaweza kuja kuniomba jambo kama hilo. Lakini madam, Levi sana mchumba wake. Naelewa, na hii ndoa sio ya kweli. Hii ndoa itakuwa ni ya mkataba tu. Ni ndoa ambayo wewe tutakuwa tukikulipa kila mwezi. Kiufupi utalipwa ndani ya miaka 2, na baada ya hapo utaenda kuendelea na maisha yako. Haya mambo gani tena jamani? Yaani ndoa za kulipana ndio nini? Nilibaki kujiuliza tu kichwani huku nisijue nini cha kufanya au jibu gani nitoe. Lakini nahitaji kuzungumza na baba kwanza. Nilizungumza baada ya kukaa kimya kwa muda. Binta, nahitaji msaada wako. Levi aliniuliza. Da, kwa namna moja au nyingine. Levi aliniuliza. Da, kwa namna moja au nyingine nilijisikia vibaya sana. Yaani baba yangu yupo tu kitandani, hawezi hata kujisaidia mwenyewe. Hawezi hata kujisaidia mwenyewe. Da! Naomba nipatiwe muda kufikiria. Nilijibu. Sawa Binta, chukua muda wako vizuri na ufikirie, sawa mkwe wangu. Tumeanza kuitana wakwe sasa, ila huyu mama anajua kabisa anachokifanya. Nilifikiria ndani ya siku 2 tu, na ukizingatia ndio watu walionilipia pesa za matibabu ya baba yangu, nikaona niwasaidie tu. Tena hii niliamua kuwafanyia bure kabisa na sio kwa malipo kama ambavyo walihitaji wao. Hatimaye siku ya ndoa ilishika nafasi. Mimi na Levi tuliweza kufunga ndoa ya serikalini. Tulifanya kawaida tu, kwani haikuwa official bali ni ndoa ya mkataba. Turudi kazini. Levi aliweza kukabidhiwa nyumba na gari, hivyo mimi na yeye tulihama pale nyumbani na kwenda kuishi pamoja, kwani tulijulikana kama mke na mume. Majira ya saa 6 usiku nikiwa nimelala chumbani kwangu, kwani sikuwa nikilala na Levi.
Ghafla mlango wa chumbani kwangu uligongwa na Levi ndiyo alikuwa akigonga. Nakuja, nilijibu huku nikijivuta na uchovu wa usingizi. Niliweza kufungua mlango na Levi alinikumbatia hapo hapo. Nini na wewe usiku huu? Nilimuuliza kwa utani tu, maana ananionaga kama mimi mtoto wake. Kwa kuwa yeye ni mrefu basi mimi ni mfupi. Ongea na mama, alizungumza Levi na kuniwekea simu sikioni. Binta, naomba uwe imara binti yangu, sawa? Mimi nipo, Levi yupo, kifupi familia nzima tuko kwa ajili yako. Kuna nini, mbona unanitisha? Niliuliza huku nikimwangalia Levi machoni kwake. Nimepokea simu kutoka hospitali, wamesema kuwa baba ame... Kabla hajamaliza, nilijikuta nikipiga ukunga mmoja matata sana. Nilijua ni taarifa gani anataka kunipatia. Nililia sana, tena sana. Niliona kama dunia nzima nimebaki mwenyewe. Sawa, mama yangu yupo, lakini hana msaada wowote kwangu na hajawahi kusimama kama mama kwangu. Taratibu za mazishi zilifanyika na baba yangu akazikwa kwa heshima zote. Kwa mara nyingine naomba niseme kuwa hii familia ilibarikiwa sana. Kwenye msiba baba yangu walisimamia kila kitu na walihakikisha kuwa kila kitu kinaenda sawa. Wapendwa wangu, kwa kipindi hiki kila mtu aliamini kuwa mimi ni yatima. Kwa hiyo sikuwahi kusema kuwa mama yangu yupo hai, na kila nilipokuwa nikiulizwa kuhusu mama yangu nimekuwa nikisema kuwa mama yangu amefariki tangu nikiwa mtoto. Niwaambie tu, maisha bila baba yangu ni magumu sana. Sawa, kwa wakati huo nilikuwa nikipata kila kitu ninachohitaji na nilikuwa na maisha mazuri sana, lakini upendo wa baba yangu ndiyo kitu ambacho nilikuwa nikinanitesa sana. Ikiwa ni siku ya weekendi, Binta mimi niliamka asubuhi na mapema. Niliamka kuanza kufanya shughuli zangu za hapa na pale kwa ajili ya kuweka nyumba sawa. Nikiwa naendelea na kazi zangu za jikoni, niliweza kusikia sauti watu wakizungumza sebleni, na hii ilinishangaza sana, kwani hakukuwa na mgeni bali ni mimi tu na Levi. Niliachana na kazi yangu ya jikoni na kwenda kuangalia nani anazungumza hapo sebleni. Macho yangu yalitua kwa msichana mrembo sana, tena wa kisasa zaidi. Msichana huyo kwa wakati huo alikuwa amekumbatiana na Levi, na Levi alikuwa amemshika vizuri sana huku akikisi. Oh, karibu, nilizungumza kwa sauti ya chini ili nisiweze kushtuka sana. Hapo wote wakanigeukia na Levi aliniangalia kwa macho ya aibu sana, kisha akatabasamu. Ah, na wewe ni nani? Msichana huyo aliniuliza. Nilimwangalia kwa muda kisha nikazungumza. Nafikiri wewe ni Loleni, mimi naitwa Binta, ni mfanyakazi wa Mr. Levi hapa. Loleni aliniangalia kwa muda kisha akamgeukia Levi na kwa dharau akazungumza. Yaani kupata nyumba na gari tu tayari umeshamchukua mdada wa kazi. Tena ni wazi kuwa huyu ni wa mjini mjini. Kwa nini ukachukue wa kijijini? Ah, bebe, acha mambo yako bwana. Huyu ndio Binta, yani binti ambaye nimemlipa kwa ajili ya ndoa feki. Kwa upande wangu nilibaki nikiwaangalia tu, na moja kwa moja nilijikuta nikichukizwa na Loleni. Yaani ndio mara yangu ya kwanza nakutana naye, lakini ameshanionyesha rangi yake ya kweli. Nipo jikoni jamani, nilizungumza na kugeuka kuelekea jikoni, lakini nilisimamishwa na sauti ya Loleni ikisema, haya mabegi pia yatakufuata nyumba, si ndio? Kwa haraka haraka sikuwa nimemwelewa, hivyo niligeuka na kumuuliza, ah, unamaanisha nini? Kabla Loleni hajajibu, Levi akajibu, ah, Binta, endelea na kazi zako. Sikutaka hata kuendelea kusubiri, haraka haraka nikarudi zangu jikoni na kuendelea na kazi zangu. Mai zangu niwaambie tu, huyo binti ambaye alikataa kuolewa na bebi wake kwa ajili ya kumsaidia na kwa ajili ya kuendesha maisha, leo hii amekuja na mabegi yake, yani kaamia kabisa, baada ya kujua kuwa kuna mwanamke anaishi na Levi kama mke. Kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi, niliandaa kifungua kinywa na kuweka mezani.
na kumuita kila mtu ili wapate kupasha tumbo. Angalia mavazi yako unayovaa mbele ya mwanaume wangu binti, ni sawa? Alizungumza Loleni kwa sauti ya chini sana tulipokuwa kwenye meza ya chakula. Nilitamani kumjibu lakini niliamua tu kunyamaza. Mdomo wa kuongea ninao sana na ninatamba nao, lakini siwezi kuutumia kazini kwangu. Kwa kipindi hiki nilikuwa nikitegemea sana familia ya kina Levi. Wamekuwa ndio watu wanaonisaidia kwenye kila kitu, na kuna namna nilianza kuona kuwa na mimi ni kama familia hivi. Baada ya kumaliza kula kama kawaida, niliinuka zangu na kwenda kusafisha vyombo jikoni, na muda huo huo Loleni akaja na kisilani chake. Mkataba wako ni wa muda gani kwenye nyumba hii? Loleni aliniuliza. Walai nina kiburi changu ambacho nimezaliwa nacho kabisa. Nilimwangalia kwa muda kisha nikaendelea na kazi zangu. Naongea na wewe. Nikaona huyu sasa ananizoea sana. Nilimgeukia na kwa dharau ya hali ya juu nikamjibu, nafikiri hayo maswali ungemuuliza huyo mwanaume wako aliyenipatia huo mkataba na sio mimi. Wow, nilitaka kushangaa. Maskini gani anakuaga mpole? Low class people mnakuaga na makasiriko sana. Loleni, unajua nini? Huu muda ambao unatumia kubishana na mimi ungetumia kumshawishi mumeo akaoe ndoa ya kweli. Sasa unaelewa? I know mimi sio klasi kama wewe, lakini sina ubongo wa mende kama wako. What did you say? Binti, hebu nipishe niendelee na kazi zangu. Uendelea kubandika kucha na kusubiri ndoa ya kuwatambishia marafiki zako. Loleni hakuamini kabisa. Mwenyewe aliona ni kama ananiweza hivi, halafu akakutana na mtu chizi kuliko yeye. Mwezi ulipita huku mimi na Loleni tukiendelea kuwa maadui, yani kila siku ni kisanga kipya. Kwa upande wa Levi hakukuwa anahisi chochote, kwani tukiwa mbele yake tuliigiza ni watu wenye amani sana. Ikiwa ni siku ya Alhamisi, mimi na Loleni tukiwa nyumbani. Wakati huo nilijifungia tu chumbani kwangu nikichezea tu simu yangu. Ghafla niliweza kusikia kelele za mwanamke akilalamika sana na sauti iliyotokea sebleni kwetu. Huyu mwizi mmoja aliyekosa heshima na kumnyima binti yangu amani kwa mchumba wake yuko wapi? Alifoka mama huyo. Kwa haraka nikatoka nje kwa ajili ya kwenda kuangalia ni nani. Uwi, uso kwa uso na mama yangu mzazi, leo tena akiwa amekuja kwa ajili ya kumtetea Loleni. Kwa upande wangu nimekuwa nikimwona kama ni mtu tu wa kawaida kwangu, maana amekuwa akinikataa mara kadhaa, hakuwahi kuwa mama kwangu. Hivyo imani yangu kubwa juu yake ilikuwa imeshatoweka. Karibu. Nilimkaribisha kama ni mtu ambaye hatujuani kabisa. Ehe, afadhali umejileta mwenyewe. Mama, huyu ndio binti ambaye anataka kumchukua mwanaume wangu. Alizungumza Loleni kwa kudeka sana. Kwa upande wangu ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kujua kuwa mama yangu mzazi ndiye mama wa kambo wa Loleni. Yaani mama yangu alipotukimbia alienda kuolewa na baba Loleni na kumlea Loleni kama mtoto wake wa kumzaa, huku mimi nikilelewa na baba. We Loleni, wewe shida yako nini? Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba sio interested na huyo mwanaume wako hata kidogo. Na kama unawaza kuwa mimi naweza kufaidika na mali zake, basi sahau. Kama unahisi nitakufa na njaa ndio Mungu amenipangia, basi nitaishi hivyo hivyo. Nilizungumza kwa hisia sana huku nikimwangalia mama yangu mzazi aliyenitelekeza kwa ajili ya pesa. Binti, una mdomo mrefu sana wewe. Nawaza sijui wazazi wako wamekulea kwa njia gani. Alizungumza mama yangu. Da, ila huyu mwanamke walai ni ndugu wa shetani. Kuhusu wazazi wangu sijali. Kazi aliyoifanya baba yangu kwenye kunilea ni kubwa sana na ameweza kwa upana sana. Apumzike kwa amani baba yangu. Nilizungumza hivyo kwa makusudi. Mama alishtuka sana. Kuna namna akaanza hata kutetemeka, maana ni kama hakuwa akijua kama baba alishafariki. Mama, unaona huyo binti anavyokuwa mkorofi? Nataka uongee na Levi apate kumfukuza humu ndani. Kwa upande mama alibaki kwenye mshtuko baada ya kusikia kifo cha baba. Kwa utulivu alisogelea kochi na kukaa, kisha kwa sauti ya chini akazungumza. Loleni, naomba maji ya kunywa kwanza.
Kwa haraka Loleni akakimbilia jikoni na baada ya muda akarudi akiwa na glasi ya maji. Mama, uko sawa? Loleni alimuuliza mama yangu. Ila haya maumivu yasikie kwa jirani tu. Yaani mapenzi ambayo nilitakiwa kuyapata anayapata Loleni tena mbele yangu. Kwa haraka haraka niliweza kuona ni kiasi gani mama na Loleni wanapendana. Muda huo Levi alirudi kutoka kazini. Nilishangaa kwani ilikuwa ni mapema sana na sio kawaida yake. Karibu kaka, nilimkaribisha. Hata kama mimi na Levi tulifunga ndoa ya mchongo, lakini sikuacha kumuita kaka. Heshima kati yangu na mimi ilikuwa pale pale. Usijali mama, hapa ni kwako tu, yani namaanisha nyumbani kwa watoto wako ni kwako tu. Asante sana mwanangu, sasa kichwa kinanisumbua sana, nahitaji kupumzika kidogo, alizungumza mama. Kwa upande wa Levi alinigeukia na kuniuliza, chumba cha wageni kipo vizuri? Ndiyo, bado kubadili mashuka tu. Sawa, mpeleke mama akapumzike. Kisha Levi akamgeukia Loleni na kumwambia, tuonane chumbani. Kwa upande wangu nilishika njia na kwenda kwenye chumba cha wageni. Ni kweli baba yako amefariki? Mama aliniuliza baada ya kuingia chumbani. Mimi sasa na kiburi changu nikesha kumtazama tu, kisha nikaendelea kufanya kile ambacho nilitakiwa kufanya. Pole sana, najua ni kipindi gani unapitia, lakini ukihitaji mtu wa kuzungumza naye nipo hapa. Mama aliendelea kujiongeresha, lakini sikujibu kitu chochote. Siku iliyofuata bwana, ilikuwa ni siku special sana. Ilikuwa ni siku special sana. Ilikuwa ni siku ambayo matajiri wa Levi wanakuja nyumbani kumtembelea. Siku hiyo maisha yalibadilika kidogo, Loleni akisimama kama rafiki yangu na mimi nikisimama kama mke wa Levi. Siku hiyo nilipendeza sana jamani, yani nilivaa mavazi ya mama mjengo na sio kama mfanyakazi wa ndani. Heleni nzuri za bei, walai nilidamshi, kumbe mimi ni mrembo bwana, tatizo matunzo. Tukiwa kwenye meza ya chakula na wageni, Loleni alikuwa akiniangalia sana. Kwa upande wa Levi alihakikisha kuwa anawathibitishia mabosi zake kuwa sisi ni mke na mume. Levi alinilisha, alikuwa akinishika vizuri sana, na ambavyo sikuwahi kuguswa, kuna namna nilijisikia tofauti sana. Mke wako ni mrembo sana, alizungumza mmoja kati ya mabosi wa Levi. Levi alitabasamu kisha akajibu, kwa kweli siku ya kwanza kumuona nikasema siwezi kumkosa kabisa. Kisha Levi akanigeukia na kunikisi mdomo kwa mdomo. Sijui na mimi ni wenge au ni kitu gani jamani. Nilijikuta nikipokea kisi kwa hisia zangu zote. Kuna namna nilijisikia raha sana mpaka nilitamani kuendelea, na ukiangalia hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kwa mimi kupata kisi kwenye maisha yangu. Wow, so romantic. Walizungumza mabosi hapo, kwani walikuwa ni wazungu na mambo kama hayo kwao ni kawaida kabisa. Basi tulimaliza kula pale, kisha mimi na Loleni ambaye nilimtambulisha kama rafiki yangu tukaenda jikoni kwa ajili ya kusafisha vyombo. Najua wengi mnajiuliza mama yuko wapi, lakini jibu ni kwamba mama aliondoka asubuhi sana, wala hakukaa. Sijui ni kitu gani kilimfanya awahi kuondoka. Umalaya tu unakusumbua binti, alizungumza Loleni akiniambia mimi. Nilimwangalia kwa muda kisha nikamjibu, kwa hiyo kisi moja limekuchanganya mwenyewe au tuongeze? Ila mimi jamani, haya majibu mbona yamekuwa ya ghafla sana, au kisi limenipagawisha binti wa watu? Subutu yako nije kukuona unarudia tena, walai utataja jina la utoto. Nenda meza kuu pale kawaambie kuwa Levi ni mpenzi wako, uone kama watakuelewa. Unajua nini Loleni, wewe na Levi mnazini tu. Nacheka kama mazuri. Mwambie akuoe uache kuchezewa. Binta, fumba mdomo wako. Umeanzisha, niache nimalize. Na kuhusu mama yako, yeye ni mtu mzima, sidhani kama alipaswa kuja hapa kwa ajili yangu. Olewa kwanza. Hii sogea tukae isikupe kiburi. Wow, huu mdomo sijui umeamkia upande gani leo, maana da naongea kuliko kawaida. Wow, huu mdomo sijui umeamkia upande gani leo, maana da naongea kuliko kawaida. Muda huo huo Levi alikuja na kwa utulivu akazungumza. Binta, tunahitajika tukapige picha nje. Acha hiyo kazi, Loleni nitamaliza. Hapo we, nilijisikia raha sana warai.
Yaani imagine mimi ndio naenda kupiga picha alafu mchumba anaosha vyombo. Oh, ona sasa umeharibu nywele. Kwa nini ulivaa hii kofia? Alizungumza Levi huku akiweka nywele zangu vizuri, kwani nilikuwa nimevalia zile kofia za jikoni. Kwa haraka Loleni alitusogelea na kutoa mikono ya Levi kwenye kichwa changu, na kwa kupaniki, wivu wa hali ya juu akazungumza. Hii imezidi sasa. Haya maigizo ya mke na mume yanavuka mipaka. Mimi na Levi hatukumjibu kitu zaidi ya Levi alinishika mkono na kwa pamoja tukatoka nje. Tulipiga picha za kutosha na wageni wetu, kisha wakaaga na kuondoka. Walai hii siku nilijihisi tofauti sana. Kwanza kabisa kwa heshima ambayo nimepatiwa na hawa watu jamani. Wazungu hawa walizungumza na mimi vizuri sana na kila mtu alinipa heshima ya mke halali wa Levi. Kuna muda nilitamani hata ingekuwa kweli hivi, lakini ndio hivyo, ndoa yangu ni ya mkataba tu na mwisho ni miaka 2. Nyie watu nyie, nini kinaendelea kati yenu? Loleni aliuliza kwa hasira sana baada ya wageni kuondoka. Nini kinaendelea ukiwa unamaanisha nini? Levi aliuliza akionyesha wazi kuwa hakuwa ameelewa swali la Loleni. Kwa upande wangu nilimwelewa vizuri sana Loleni, lakini nikatulia ili yeye na mai wake wazungumze. Levi, unaona mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Ndoa ya mkataba na kisi mna kisi tena mbele yangu. Hapo Levi alishusha pumzi ndefu sana, kisha akamsogelea Loleni wake na kumkumbatia kama mtoto hivi, kisha akiwa anampapasa mgongoni akamjibu, ile kisi ni egesha tu, lakini haimaanishi kitu chochote. I love you tu mama. Da, sijawahi kuumia kama ninavyoumia baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Levi. Ila mimi jamani, sijui ni pepo au ni kitu gani. Kuna namna nikaanza kuhisi wivu sana juu ya mapenzi ya Levi na Binta. Niko chumbani jamani. Niliwaaga kwa sauti ya huzuni sana. Kabla sijaondoka Levi akaniita, Binta. Sikuitika kwa sauti zaidi, nikageuka na kumwangalia. Asante sana kwa msaada wako. Asante, Mungu akubariki sana. Chochote kwa ajili yako kaka Levi. Nilimjibu na kuachia tabasamu bandia. About the kiss, nisamee sana. Na kuhusu kisi nisamee sana. Najua ni nje ya mkataba wetu, lakini leo ilipaswa kutokea. Usijali kaka, nilijibu na kwenda chumbani kwangu. Siku ziliendelea kwenda huku mimi na Loleni tukizidi kugombana sana tu. Tena safari hii tunagombana mbele ya Levi, maana alishajua kabisa kuwa Loleni hataki hata kusikia jina langu. Hivi Binta, kwa nini kila ninapokaa mimi na mume wangu lazima na wewe ukae? Loleni aliniuliza. Kwa muda huo tulikuwa sebuleni tukiangalia movie. Tena movie yenyewe ni mimi ndio niliweka. Unataka nikae wapi? Hata hivyo umenikuta. Nilijibu kwa kiburi cha hali ya juu. Una wazimu au? Binta, hii ni nyumba yangu mimi na mume wangu, sawa? Tukikaa sebleni sawa tu. Tukikaa kote ni sawa. Kinachonichangaza ni wewe kutaka kukaa kila nilipo na mume wangu. Embu acheni utoto bwana. Levi alifoka baada ya kuona kuwa kelele zinazidi. Binta, sasa hivi imekuwaje mdogo wangu? Levi aliniuliza. Nimekuwaje ukiwa unamaanisha nini kaka? Namaanisha tabia zako, umekuwa na majibu sana, especially kwa Loleni. Kwa nini? Wewe sio Binta ambaye nakujua. Hapo sikujibu kitu, niliinamisha macho yangu chini kwa aibu. Naomba heshima ishike mkono humu ndani, sawa? Naomba kila mtu amheshimu mwenzie. Binta, naomba kuwa mstaarabu kwa mke wangu tarajiwa. Nitamuoa pale tu mkataba wangu na wako utakapoisha. Nilizidi kupata aibu binte mimi jamani. Mdomo wote nilifyatua kimya na wala sikuwa na jambo lolote la kuzungumza. Kwa upande wa Loleni alibaki akicheka tu chini kwa chini, kwani mimi ndo nilikuwa nikisema kwa muda ule. Hizi kelele za kijingajinga sizitaki kabisa hapa nyumbani. Mwanzo mwisho leo tutakosana kabisa. Sawa kaka. Loleni akaniangalia kisha akanizomea na kwa mahaba mazito akazungumza. Bebe relax jamani. Ah, mbona ni mambo madogo tu. Da, yani Levi alinifokea utazani mimi ndio mkorofi na sio mwanamke wake.
Siku iliyofuata bwana, ilikuwa ni siku ya kwenda kununua vitu sokoni, kwani ndani vilikuwa vimeshaisha. Nikiwa kwenye bodaboda kuelekea sokoni, ilikuwa ni kidogo tu gari tugonge, lakini kwa kadra za Mwenyezi Mungu tuliweza kutoka salama. Cha ajabu, mtu ambaye alitaka kutugonga ndio alipaniki sana, utazani sisi ndio tulikosea. Kwa hasira mtu huyo akashuka kwenye gari yake akiwa anatufokea sana. Kwa hiyo mlijitegesha ni wagonge ni walipe, si ndio? Alivyoshuka tu nikamwangalia kwa umakini, kumbe alikuwa ni mama yangu mzazi. Kwa mara nyingine tena tunaonana, yani huyu mwanamke nishachoka hata kukutana naye. Ah, lakini madam ni wewe ndio umekosea, huu sio upande wako. Alizungumza bodaboda wangu kwa utulivu. Ah, oh, poleni sana jamani, mjaumia, naomba mnisamee. Alizungumza mama kwa utulivu baada ya kuniona mimi. Nilibaki nikimwangalia tu kwa yale macho ya kumwambia aendelee kubwata. Binti, hujaumia? Mama aliniuliza. Imagine hata kuita jina langu tu kashindwa. Yani ameniita binti, utazani anijui. Mudi, tuondoke, nilimwambia bodaboda wangu. Msichana, tunaweza kuzungumza? Mama aliniuliza tena, sasa hivi akaniita msichana. Mudi, hebu twende. Sikutaka kabisa kuzungumza naye. Binta, zungumza naye, huwezi kujua ako na shida gani. Basi kwa utulivu nikashuka kwenye boda na kusogelea alipokuwa mama. Na kusikiliza. Nashukuru kwanza kwa kuja kunisikiliza. Binta, nakupenda sana binti yangu. Najua kuna mambo yametokea kati yetu, lakini kabla hajamaliza kuzungumza simu yake ikaita. Kwa kuwa nilikuwa karibu sana, niliweza kusikia sauti ya Loleni. Sijui hata Loleni alimwambia nini mama, lakini mama alionekana kuchanganyikiwa sana na kwa jazba akazungumza. Tutaongea wakati mwingine, mtoto wangu amepata shida. Nyie, huyu mwanamke sitakuja kumuita mama walai. Yaani anakimbilia watu wengine na kuniacha mimi kama mtu baki hivi. Walai nilijisikia vibaya, lakini nilijipa moyo na kuondoka. Nilienda sokoni kufanya manunuzi yangu kisha nikarudi nyumbani. Nilifika nyumbani na sikukuta mtu yoyote yule. Hapo nilivuta simu na kumpigia Levi. Kaka, mbona nyumba iko yenyewe? Nilimuuliza Levi. Pale tu alipopokea simu. Oh, nimepitiwa walai. Oh, tuko hospitali shereheni mdogo wangu. Loleni amepata shida na hali yake sio nzuri. Sawa kaka, poleni. Asante, baadaye. Nilikata simu na kuendelea na kazi zangu. Walai moyo ulikuwa ukiniuma sana. Yaani watoto baki wanapatiwa mapenzi ambayo mimi sikuwahi kupatiwa. Ngoja niwaambie kitu. Mama yangu kipindi anaolewa na baba Lolen, alimkuta baba Loleni akiwa na watoto watatu. Lakini pia kwenye ndoa hiyo mama yangu alifanikiwa kupata mtoto wa kiume. Nikiwa nimekaa naangalia movie, simu yangu iliita na Levi ndio alikuwa akipiga simu. Abe kaka. Niliitika baada ya kupokea simu. Andaa chakula cha watu kama wanne hivi, alafu leta hospitalini. Lakini pia utapika uji mwepesi kwa ajili ya mgonjwa. Sawa. Niliitika na muda mfupi nikaanza kuandaa chakula. Baada ya masaa mawili hivi nilikuwa nimeshamaliza kila kitu na tayari nilifika hospitalini. Nilifika na kukuta ndugu kadhaa na mama yangu ndiye mtu ambaye alikuwa na mawazo kuliko wote. Asante sana binti, naombeni kwanza huo uji ni upooze, alizungumza mama na kunipokea chupa ya chai. Kaka, mimi sinaweza nikarudi nyumbani? Nilimuuliza kaka baada ya kuona kuwa majukumu yangu nimemaliza. Kabla kaka hajajibu, mama yangu mzazi akadakia. Kwani ukibaki utabanduka ngozi au? Yaani unaona kabisa watu tupo kwenye matatizo, unataka kuondoka, si ndio? Nina uhakika kama isingekuwa hiki chakula basi wewe usingekuja kabisa. Lakini sina ninayemfahamu hapa zaidi ya Loleni. Lakini pia kwa nini tujazane hospitali kama hivi? Swali langu sijauliza kwa ubaya, nimeuliza ili kujua kama naendelea kuhitajika au vipi. Ukizingatia nyumba iko yenyewe tu. Mama aliniangalia kwa muda kisha akamgeukia Levi na kumwambia, kuwa makini na huyu binti. Hapo hapo Loleni akaunganisha, bora wewe mama umwambie tu, maana mimi nikimwambia hata nielewi kabisa. Binti sio mtu mzuri kwetu kabisa huyo. Like father like daughter, alizungumza mama yangu.
Nyie, nilishindwa kuvumilia na machozi yakaanza kunitiririka. Usituletee uchule, hebu toka nje. Mama alinifokea. Kwa utulivu wa hali ya juu nikatoka nje, na huko nilipata nafasi ya kulia kwa sauti. Kwa watu wa pembeni walifikiri nimefiwa na mtu wangu wa karibu, kumbe ni vichambo tu vinaniriza. Umeanza kuwa dramatic sasa, alizungumza Levi akiwa amesimama pembeni yangu. Niliinuka na kumwangalia usoni mwake na kwa huzuni. Niliinuka na kumwangalia usoni kwake kwa huzuni, nikazungumza. Sijui nimekosea wapi, lakini sidhani kama nilikuwa na stahili maneno kama yale kutoka kwao. Ila binti, nimekuwa nikikusisitiza sana kuacha kugombana na Loleni, lakini uelewi. Kwa sasa nashindwa hata kusimama upande wako. Sihitaji kumpoteza Loleni kwenye maisha yangu. Nampenda sana. Da, Loleni Mungu wake noma sana. Yaani kila mtu yupo upande wake na kila mtu anamsapoti yeye pasi na kuangalia nani amekosea na nani hajakosea. Nisamee mimi kaka. Sawa, unaweza kwenda nyumbani. Sitaki malumbano na wewe. Alizungumza Levi na kuniacha mwenyewe pale nje. Kwa mwendo wa utulivu kabisa na mawazo ya hali ya juu, nilishukia njia panda kwenye kituo cha daladala. Tangu siku hiyo, maisha yangu yalibadilika sana na nikawa kimya sana, nikawa mtulivu kuliko kawaida. Yaani hata ufanye nini, huwezi kunikuta nikibishana na mtu yoyote yule. Kwa upande wa Levi na Loleni, mapenzi yao yaliendelea kushamiri na walionekana kuwa ni watu wenye furaha sana. Kuna muda nilijilaumu kwa nini hata nilikubali kufunga hii ndoa ya mkataba. Maana ingekuwa sio ndoa hii, basi hata ningeondoka kabisa. Kaka Levi, tunaweza kuzungumza? Nilimuuliza Levi ikiwa ni majira ya saa 3 usiku. Bila shaka tunaweza. Nilikuwa naomba nipate wiki moja tu ya kwenda kwa mama. Nimewakumbuka sana. Yaani niliomba ruhusa ya kwenda kule kwa mama mzazi wa Levi nilipokuwa nikifanya kazi mwanzo. Afadhali jamani. Afadhali jamani, ikiwezekana usirudi kabisa, alijibu Loleni, na cha ajabu Levi alitabasamu na kumkisi Loleni mbele yangu. Kwa hiyo naweza kwenda? Niliuliza baada ya kuona kuwa sipewi majibu. Yeah, take your time there. Nitakuita kama utakuwa unahitajika tu, hakuna shida, alijibu Levi akionyesha kuwa sihitajiki mule ndani, ni vile tu ndoa ya mkataba inatufunga. Sawa, asante, nilijibu na kuondoka. Hapo Levi na mwanamke wake walicheka na kupiga mikono kiumbea. Siku iliyofuata asubuhi na mapema nilijiandaa na kuondoka zangu. Kwa kweli sikwenda kwa kina Levi kama ambavyo nilikuwa nimeaga. Kwa upande wangu niliamua kurudi tu nyumbani kwetu, yani nikirudi kwenye nyumba niliyokuwa nikiishi mimi na baba yangu. Nyumba imekuwa nzito sana baba, binti yako nimekukumbuka sana, nilizungumza huku nikiwa nimeshikilia picha ya baba. Kwa upande wa familia ya Levi walijua kuwa mimi nipo ninaishi kwa Levi, na kwa upande wa Levi aliamini kuwa mimi nipo nyumbani kwao. Wiki mbili zilipita huku Levi akiwa hajanitafuta, yani hata kunipigia simu tu hakunipigia. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, familia nzima ya kina Levi na familia ya kina Loleni ilijumuika pamoja kwa ajili ya kumpokea Adili, yani mdogo wake na Levi ambaye alikuwa akisoma huko nchi za nje. Ilikuwa ni siku ya furaha sana, kulikuwa na kasherehe kidogo kwa ajili ya Adili. Mama, mbona binti sijamuona tangu nimefika? Levi alimuuliza mama yake. Mama yake alimwangalia kwa muda kisha akamjibu, we nawe una kichaa au? Mimi ndio inatakiwa nikuulize, binti umemwacha wapi? Nimeshangaa umekuja na Loleni tu. Unanichanganya mama. Hii ni wiki ya pili sasa binti hayupo nyumbani, lakini pia aliniaga kuwa anakuja kukaa huku. Hapo kila mtu alishtuka sana na kuanza kuwa na wasiwasi sana juu yangu. Kwa upande wangu siku hiyo nilikuwa nimezima simu kabisa. Sikuwa najua kabisa ni kitu gani kinaendelea kwa upande wa pili. Kwa upande wa kina Levi walianza kunitafuta kila kona, walinipigia simu mfululizo lakini hawakuweza kunipata. Sasa atakuwa ameenda wapi jamani? Levi alijiuliza huku akionyesha kuchanganyikiwa sana. Kwa hiyo siku alivyoondoka alikwambia anakuja huku? Baba Levi alimuuliza kijana wake. Ndiyo, na aliniambia anaondoka asubuhi sana. Jana uliongea naye?
Hapo Levi alikaa kimya akabaki akikuna tu kichwa. Jana mliwasiliana saa ngapi? Mama Levi alimuuliza kijana wake. Ah, tangu juzi alivyoondoka sikuwasiliana naye. Hapo kila mtu alishangaa sana. Kuna kitu hakipo sawa. Walai walichanganyikiwa kabisa, yani hata hiyo sherehe ya kumpokea mgeni iliharibika, maana kila mtu alikaa roho juu juu na asijue cha kufanya. Hata hivyo Binta ni msumbufu tu, aliaga kuwa anakuja huku. Sasa atakuwa ameenda wapi bila taarifa? Hata hivyo yeye ni mtu mzima, labda yupo kwa wanaume wake huko. Alizungumza Loleni akionesha kutojali kabisa. Maneno gani hayo nawe? Alijibu Levi akiwa amechukia. Kwani kuna nini? Aliyepotea ni nani? Maana naona kila mtu amechanganyikiwa. Adil aliuliza, maana anajionea mambo meusi tu. Yaani amefika sawa, maandalizi mazuri, lakini sasa kila mtu ipo bize na kunitafuta mimi. Basi bwana, wakatumia muda huo kumwelezea na wakati huo akaungana nao kunitafuta. Nafikiri atakuwa nyumbani kwa baba yake, alizungumza madam kwa kukisia tu. Basi bwana, madam na vijana wake wawili, yani Levi na Adili, walifunga safari moja kwa moja wakaja nyumbani kwa baba yangu. Kwa muda huo nilikuwa bize tu naangalia movie kwenye TV yangu ya kichogo. Ngong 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 ngong. Ilikuwa ni sauti ya hodi kwenye mlango. Nani? Niliuliza. Kwa kweli hawakuweza kujibu, hivyo nililazimu kuinuka na kwenda kufungua mlango. Ile nafungua tu uso kwa uso na Adili. Nyie, kwanza niliachia mdomo wazi nikimshangaa. Ili likaka ni lizuri jamani. Sawa, Levi ni mzuri ila huyu kapitiliza. Nilimshangaa mpaka nikajishtukia na kuwakaribisha. Karibuni. Umejua kutuweka roho juu we mtoto. Haya, unaendeleaje? Madam aliniuliza. Ah, shikamoo kwanza. Nilimsalimia kwanza kisha kwa pamoja tukacheka na kukumbatiana. Kwa nini upatikani? Kwa nini upatikani? Levi aliniuliza kwa hasira sana. Ah, Levi usianze sasa mjinga wewe. Unajua mwenzio wako na hali ya. Ah, Levi usianze sasa ujinga wewe. Unajua mwenzio wako na hali gani? Ebu acha ujinga na utoto. Muda wote mimi na Adili tulikuwa tukiangaliana tu na kuchekeana kama wote hatuna akili vizuri. Ah, unaendeleaje binti yangu? Madam aliniuliza huku akinigusagusa, yani kiasi gani anajali kuhusu mimi. Ah, niko sawa, karibuni mkae jamani. Muda huo Levi aliweza kumuona Adil jinsi anavyoniangalia, hivyo akamuuliza, mbona unamtazama sana? She is beautiful, alijibu Adili huku akiendelea kunikazia macho na kutabasamu tu. Acha ujinga wewe. Haya, geuka na upande mwingine uache kumwangalia mke wangu kiasi hicho. Alizungumza Levi huku akishika kichwa cha Adili na kumgeuzia upande wa pili. Angekuwa mke wako usingemwacha aje akae mwenyewe tu. Ila madam anajua kumpa mtu makavu bwana. Adili mwanangu, muangalie tu mwaya. Yaani ikiwezekana mchukue kabisa, anatufaa sana. Hapo wote walicheka tu. Tulifanya mazungumzo kwa muda, kisha kwa pamoja tukafunga safari na kurudi nyumbani kwa madam na kuendelea na sherehe. Ehe, mwenzetu, unajisikiaje baada ya kuchukua attention ya kila mtu? Loleni aliniuliza baada ya kunifata nilipokuwa nimekaa. Loleni please, sipo kwenye mood nzuri hata kidogo. Nafanya kila njia kukukwepa kwenye maisha yangu, lakini naona unanifata sana. Gelo, mind your business, okay? Wow, na mdomo unaninyoshea kabisa. Binta, inakupasa ujue kuwa mimi sio level zako hata kidogo. Ninakuzidi kwenye kila kitu, usishindane na mimi hata kidogo. Haya, mwenye level zako pita kushoto. Nilimjibu kisha nikainuka na kuondoka zangu eneo hilo. Kwa upande wa Loleni ni kama siku hiyo alipanga kunichokoza hivi, maana kila sehemu alikuwa akinifata ni kama kuku na vifaranga vyake. Binta, ilikuwa ni sauti ya Adil ambaye alinifuata sehemu nyingine ambayo nilienda kukaa. Abe, niliitika na kumwangalia usoni kwake. Mbona unajitenga sana? Are you okay? Adil aliniuliza. Yeah, I'm fine, perfect fine. Yeah, I'm fine. Ni vile tu nahitaji utulivu wa hali ya juu sana. No, hauko sawa Binta. Najua kabisa mimi na wewe ndio kwanza tumeonana leo. But you can trust me.
na kuniambia chochote kile, niko tayari kukusikiliza. Hapo nilimwangalia kwa muda kisha nikamuuliza, "Can we be friend?" Adil alicheka sana kisha akajibu, "Friends? Mimi ni rafiki yako tangu siku ambayo uliamua kumsaidia kaka yangu. Yaani wewe ni rafiki yangu na nusu, okay? Yaani wewe ni rafiki yangu na nusu, okay? Hapo kidogo nilijisikia vizuri sana. Muda huo huo akaja Loleni akiwa na kinywaji chake mkononi. Adili, tukacheze jamani, alizungumza Loleni huku akimshika mkono Adili na kuondoka naye. Kaendelee tu na kuja, alimjibu Adili huku macho yake yote yakiwa kwangu. Ah, jamani shemeji yangu, peke yangu usinifanyie hivyo please. Ah, jamani shemeji yangu, usinifanyie hivyo please. Loleni alimlazimisha sana Adil, lakini Adil alikataa kabisa. Kwa maringo na kujishaua, nikanyosha mkono wangu na kumwambia Adil, unaweza kwenda kucheza na mimi. Hapo Adil wala hakujibu kitu zaidi, alipokea mkono wangu na kunivuta kwenye mziki na kwa utulivu tukaanza kucheza. Kwa upande wa Loleni alichukia sana na kwa hasira alienda kwa Levi na kumwomba wacheze. Levi hakuwa sawa kabisa, hivyo alikataa na kubaki akiwa amekaa tu. Baada ya muda, Adil alitoka mara moja na kwenda kuaga rafiki zake ambao walikuwa wakihitaji kuondoka kwa wakati huo. Adil na yeye atakuchukia hivi karibuni, alizungumza Loleni baada ya kunifata tena kwa mara nyingine. Loleni, nina uhakika UTI yako imevuka viwango na sasa hivi imepanda kichwani. Hivi kwa nini unapenda kubishana na mtu ambaye hataki hata kuwa karibu na wewe? Kapime mkojo. Nilimjibu na kuanza kuondoka, lakini Loleni aliniwahi na kunivuta mkono. Nikaona huyu sasa ananizoea. Nilichokifanya ni kumtuliza na kibao kimoja cha shavu. Sijui watu walisogea pale kwa muda gani, lakini Levi alifika pasi na kuuliza kitu chochote, akanichapa vibao viwili mfululizo. Lakini pia muda huo huo mama yangu mzazi ambaye kwa sasa ni mama wa Loleni alinivuta kwa nguvu sana na kunituliza na vibao viwili mfululizo kama ambavyo alinifanya Levi. Kwa kweli nilichoshwa na kila kitu, niligeuka zangu na kukimbilia chumbani kwangu ambapo nilikuwa nikikaa zamani. Binta, Binta, fungua mlango binti yangu eh. Binta mama. Niko sawa jamani, nahitaji kupumzika. Baada ya kuelezea, kila mtu kwanza alitulia. Kwa upande wangu niliingia bafuni na kuoga, kisha nikarudi zangu kulala kwani giza tayari liliingia. Asubuhi na mapema niliamka na kutaka kufanya usafi, lakini nilishangazwa baada ya kukuta kila mtu akiwa sebleni. Wow, princess. Umeamka sasa, alizungumza Adili kwa sauti yenye bashasha sana. Nilitabasamu na kuwasalimia. Ah, tulikuwa tunakusubiri wewe kwa ajili ya mazungumzo mawili matatu, alizungumza madam kwa utulivu, nikisogea na kukaa pembeni yake na kubaki kusikiliza. Kwa kweli kilichotokea jana kilinikasirisha sana. Yaani mnapigana mbele ya wageni, maana yake nini? Eh? Tabia gani hizo? Alifoka madamu akionyesha kuwa amechukia sana. Mama, kwa kweli Binta amekuwa msumbufu sana. Binta amebadilika sana. Naweza kusema kuwa anafanya maisha yangu kuwa yenye mawazo sana. Mpaka sasa miaka miwili ni mingi sana. Mama, kikweli Binta amekuwa msumbufu sana. Binta amebadilika sana. Naweza kusema kuwa anafanya maisha yangu ya kuwa na mawazo sana. Mpaka sasa naona miaka miwili inakuwa ni mingi sana. Binta, kuna nini kinaendelea binti yangu? Kwa kweli sikuweza kujibu kitu chochote kile, lakini nilisogea kukaa vizuri kisha nikazungumza. Mama na baba, najua nyinyi ni watu wazima na ni watu ambao mnajua jema na baya. Kwa namna moja au nyingine, kwa sasa hakuna amani kati yangu na kaka Levi. Hapo Adili kwanza akadakia. Ehe, unamuita kaka? Kwenye sheria wewe ni mke wake. Hayo mambo ya mkataba mnajua nyinyi. Adili, hebu toka kwanza, haya mambo hayakuhusu. Levi alimfokea mdogo wake. Jamani, mimi sinasema kweli. Hata hivyo Binta, jana kaka yangu hajalala kabisa, kila muda na kuwazia wewe. Levi, nimesema toka. Hapo kidogo kila mtu akatulia, mimi nikaendelea kuzungumza. Mimi na Levi bado ni wadogo sana. Mimi na Levi tuna safari ndefu sana, na katika safari zetu tunahitaji amani sana. Na amani hii itapatikana leo Pale ambapo mkataba wangu wa mimi na Levi utakapovunjika. Nilizungumza pasi na kuwa na wasiwasi. Mama, unaona sasa? Binta ni mbinafsi sana. Kwa kuwa anajua tunamhitaji sana, anaanza kuleta ujinga wake. Sasa iko hivi, kama tutavunja mkataba leo, ngoja niwasiliane na mwanasheria. Levi, acha ujinga wako na hasira zako za kipuuzi. Haya, ukishafanya hivyo na kazi itakuwaje? Tutatalakiana, kisha nitatoa taarifa kazini kwangu na baada ya muda nitafunga ndoa na Loleni. Muda huo huo Loleni akadakia. Mi ndoa haraka haraka sitaki. Kwanza kila mtu akabaki mdomo wazi. Loleni akajishtukia na kujichekesha, kisha akazungumza. Nilichokuwa namaanisha kwa haraka haraka sidhani kama huko kazini kwako wataelewa. Nafikiri Binta ungeacha hizi drama na umalize muda uliobaki. Hata hivyo unalipwa na sio bure. Hapo madam alichukia sana na kwa jazba akauliza, aliyekwambia Binta analipwa ni nani? Loleni sijui hata kigugumizi kilitoka wapi, maana hata maneno yaliacha kumtoka. Kwa kweli wazazi walitumia nguvu nyingi sana kwenye kututuliza, lakini mimi na Levi tulionekana kuwa na hasira sana, hivyo tulishindwa kuelewana na mwisho tukafika maamuzi ya kufuta mkataba. Majira ya saa 6 mchana, mimi na Levi tulikutana na mwanasheria kisha tulivunja mkataba tuliokuwa tumewekeana kati yetu. Nafikiri umefurahi sana, alizungumza Levi. Muda huo mimi na Levi tulikuwa ndani ya gari tukirudi nyumbani. Mimi na wewe tunahitaji amani sana. Amani yako ipo kwa Loleni na mimi amani yangu ni kuwa mbali na wewe. Binta, wewe ni mbinafsi sana. Ni sawa, nilimjibu kwa utulivu kabisa. Muda huo huo simu ya Levi iliita, mabosi zake ndio walikuwa wakimpigia simu. Hello boss, alizungumza Levi baada ya kupokea simu. Kesho kutakuwa na kikao cha viongozi na kila kiongozi anapaswa kuja na mke wake. Maana ajenda kuu ni mahusiano na ndoa. Hakikisha unakuja na Binta. Wow, yani hawa mabosi wamekalili mpaka jina langu. Sawa, hakuna shida, alijibu Levi na kukata simu. Nitawaambia kila kitu kesho, na kama ni kupoteza nafasi yangu wacha ipoteze tu, alizungumza Levi akiwa na hasira sana. Nilibaki nikimwangalia tu wala sikumjibu kitu. Asubuhi na mapema nikijiandaa na kwenda kuvaa mavazi yangu mazuri, yani nilijiandaa kwa ajili ya kwenda na Levi kwenye kikao. Nilikubali kwenda kusimama kama mke wa Levi kwa ajili ya kulinda kazi na cheo cha Levi. Niko tayari, nilimwambia Levi ambaye alikuwa anataka kutoka. We, mtu anaona msaada huu hapa, anakataje kwa mfano? Basi kwa haraka mimi na yeye tukawahi kwenye kikao chao. Walai tulipokelewa vizuri sana. Maigizo yaliendelea kati yangu wa mimi na Levi. Wengi waliamini kuwa mimi na Levi ni wanandoa wenye amani sana. Young and natural copy, alizungumza mmoja kati ya wageni waliokuwa wa eneo hilo ambaye sikuwahi kumuona. Kiukweli mimi na Levi ni kama tulikuwa ndio topic hivi, maana kila kitu ilikuwa ni sisi, mifano yote ni mimi na Levi tu. Baada ya sherehe kuisha, mimi na Levi tulipata zawadi nyingi sana, na hakika kopi yetu ilipendwa sana. Asante sana Binta, alizungumza Levi. Tulikuwa kwenye gari. Usijali, usijali, chochote kwa ajili yako kaka Loren. Na ikitokea nikahitajika tena usisite kunivuta, nitakuja tu haraka. Nilizungumza nikiwa na tabasamu pana usoni mwangu. Basi tulifanikiwa kufika nyumbani na kufika getini tukakutana uso kwa uso na Loleni. Ni wazi kuwa walikuwa wakitusubiri sana. Mlienda wapi pasi na mimi kujua? Loleni alimuuliza Levi baada ya kuja kusimama pembeni ya mlango wa gari. Mbona kama vita mama? Levi alimuuliza. Mlienda wapi? Nawaambia nimekaa nyumbani kule peke yangu. Kila muda na kuangalia kama utatokea, lakini wapi? Simu zangu pokei. Na kuja hapa naambiwa umetoka ukiwa na huyu kinyago. Kwa upande wangu sikutaka drama, hivyo nilishuka kwenye gari na kutaka kuingia ndani, lakini Loleni alinidaka na kutaka kunichapa kibao, lakini ghafla mkono wake ukadakwa.
Bwana bwana, mkono ulidakwa na Levi, hata sijui kwenye gari alishuka muda gani, na kwa haraka akaja kunisaidia, maana nilikuwa nachezea kibao cha mwana ukome. Huu ujinga sihitaji ujirudie tena, alifoka Levi na kushusha mkono wa Loren. Mimi nilijua tu kuna kitu kinaendelea kati yenu. Yaani kila kitu unamtetea yeye. Yaani huyu msichana anatumia kila njia kuhakikisha kuwa mimi na wewe tunatengana. Loleni, unajisikia lakini? Unasikia unachozungumza? Baada ya kila kitu, leo hii binti amenisaidia tena. Baada ya ugomvi mkubwa na kumzalilisha jana na juzi, leo hii ameenda kunisaidia kule ofisini. Hata mimi ungeniambia ningekusaidia, alizungumza Loleni huku akiweka sura yake ya huzuni. Unawezaje kunisaidia wewe? Ndiyo, tena chochote kile. Sawa, olewa na mimi ili niende nikawaeleze kila kitu ofisini kwangu. Ah, labda kitu kingine, Levi, unajua nini? Mimi kwetu ni binti wa kwanza. Baba yangu ametumia pesa nyingi sana juu yangu kunisomesha na kila kitu. Nahitaji kulipa mahali nzuri sana. Lakini pia ndoa yangu iwe ya hali ya juu kuliko hata ya Hamisa Mobetto. Je, utaweza kwa kipindi kifupi? Levi alimwangalia mwanamke wake kwa muda, kisha akanishika mkono na kwa pamoja tukaingia ndani na kumwacha Loleni nje akishangaa tu. Wow, the way mnapendezana sana, alizungumza Adil pale tu alipotuona. Adil, nisaidie kuingiza gari ndani. Alafu yule aliyesimama getini kama mchawi asije akaingia humu ndani. Ananiletea uwaslay queen kwenye maisha ya kweli. Walai Levi alichukia sana. Kuna namna ni kama alianza kuisoma akili ya mwanamke wake hivi, maana hakumuonea huruma hata kidogo. Siku tatu zilipita huku mimi na Levi tukiwa pale nyumbani kwao. Kwa upande wangu nilikuwa nikitamani sana kwenda nyumbani kwetu, lakini familia ya kina Levi ilikuwa ikinizuia. Kwa upande wa Levi alikataa kwenda nyumbani kwake, kwani hakuwa akitaka kukutana na Loleni. Leo tutaenda klabu basi, au unasemaje? Adili aliniuliza. Sijawahi kwenda mwenzio, nilijibu huku nikiona aibu, maana niliona kama naonekana mshamba hivi. Leo ndo tutaenda na mimi sasa. Tena pale kitambaa cheupe, maana kuna vibe la kutosha siku ya leo. Ah, mwenzio naogopa. Si upo na mimi jamani. Hapo kidogo nilianza kushawishika, lakini kabla sijatoa majibu, Levi alitokea na kuzungumza. Jiandae turudi nyumbani kwetu. Kwetu? Walai nilishangaa, maana mimi na yeye tayari tumevunja mkataba. Sasa naanzaje kwenda nyumbani kwake? Hebu mniambie jamani, naanzaje mie? Ndiyo, kule tulipokuwa tunaishi, kwani hujamisi nyumba yako? Levi aliniuliza. Kuna namna Levi alikuwa akizungumza na mimi, ilikuwa ni tofauti sana na siku nyingine. Kwa kipindi hiki Levi alikuwa akizungumza na mimi vizuri sana, tena kwa utulivu na heshima. Lakini hakuna cha lakini mama, ile nyumba bila wewe hakuna kitu kinaendelea. Ah, bosi ndo kashasema, mimi ni nani nipinge jamani? Sikuwa na pingamizi kabisa. Niliinuka kwa utulivu na kwenda kufunga vilago vyangu. Nilipaki kila kitu changu na kwenda sebleni. Cha ajabu nilimkuta Adili akiwa na mabegi yake, huku wazazi wake wakimcheki tu. Binta, tuondoke mwaya rafiki yangu, alizungumza Adili kana kwamba alikuwa akinisubiri mimi. Binta, tuondoke mwaya rafiki yangu, alizungumza Adili kana kwamba alikuwa akinisubiri mimi. Ila Adili ni mtu ambaye ameishi huko nje, lakini tabia zake ni Waafrika tu, na hii ilinifanya nimpende sana. Haya Binta, umeamua kunitekea watoto wangu wote, alizungumza baba mwenye nyumba. Kwa pamoja tukacheka, mwisho tukaagana na kuondoka. Tukiwa kwenye gari, yani mimi na Adil na Levi. Levi alikuwa kimya sana, lakini Adil alikuwa ni mtu mwenye maneno sana na alikuwa akiniongeresha mimi. Yani Binta, siku ukiwa unaolewa alafu mimi sipo Tanzania, please nipe mwaliko mapema nije nione chombo kinavyochukuliwa. Adil, hizi stori zako zitakuponza sasa. Levi alimfokea Adil. Ah bro, kosa langu ni nini lakini? Adili aliuliza kwa upole, utazani ni mpole kweli. We endelea, naendelea kutibua mashetani yangu, yakisha simama wima ndio utaelewa nini naongelea. Basi malumbano yaliendelea na mwisho tukafika nyumbani.
Picha linaanza kufika tu tukakutana na Loleni akiwa na mama yake wa kambo, yani mama yangu mimi mzazi. Niwakumbushe kuwa kwa wakati huo hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kuwa huyo ni mama yangu. Hata Loleni pia naye alikuwa hajui. Karibuni. Levi aliwakaribisha baada ya kushuka kwenye gari. Moja kwa moja tukaingia ndani. Kwa wakati huo Loleni alikuwa ni mtulivu sana, yani alikuwa mpole kuliko kawaida. Uwi, hii nyumba au dampo? Yani ilikuwa ni chafu sana, yani kulikuwa na harufu mbaya ya chakula kilichoharibika. Utazani walikuwa wanaishi vichaa. Nilizungumza huku nikianza kuweka kila kitu kwenye sehemu yake. Iko hivi, Loleni ni mtu ambaye anaweza kumwaga maji chini kwa bahati mbaya na asifute. Loleni ni aina ya mwanamke ambaye hadi nguo zake za ndani anafuliwa kwenye mashine. Mara nyingi hata vyombo kuosha ni shughuli. Mama karibu sana. Mama karibu sana. Levi aliendelea kuwakaribisha wakina Loleni. Mi sio mkaaje jamani. Giza limeshaingia. Hata hivyo nilimleta mwenzako, lakini pia kumwombea msamaha pale alipokosea. Da, huyu mama bwana aisee, nawaombea msije mkapata kama mama yangu. Ash, kuhusu Loleni hakuna shida yoyote, lakini kwa sasa siwezi kuendelea kuishi naye. Mama, najua unajua kuwa ni kinyume cha maadili hiki tunachokifanya. Nafikiri tusubiri wakati ambao tutapata pesa ya kufanya sherehe kubwa zaidi ya Hamisa Mobetto. Yaani Levi yeye akakazia pale pale ambapo alizungumza Loleni mwenyewe. Bebe, kabla Loleni hajamaliza kuzungumza, Levi akazungumza. Kwa sasa nafikiri nenda ukapaki kila kitu chako. Kwa kweli kwa wakati huo Levi alikuwa na msimamo wa hali ya juu sana. Kwa haraka alimsaidia Loleni kupanga vitu vyake kisha akaondoka. Kwa upande wangu niliweka mazingira sawa kwa muda mfupi, lakini pia nikafanikiwa kuandaa chakula cha usiku. Mbona hauli jamani? Nilimuuliza Levi ambaye alikuwa ameganda tu na chakula chake kama vile anataka kupiga picha. Nakula bwana, alijibu Levi huku akilazimisha tabasamu usoni mwake. Majira ya saa 5 usiku hivi nilishtuka usingizini baada ya kusikia mlango mkubwa ukifunguliwa kwa haraka. Nikatoka nje kwenda kujua ni nani, maana akili yangu ilinituma kuwa ni Adili anayetaka kwenda klabu. Oh, kumbe ni wewe. Nilizungumza hivyo baada ya kumuona Levi. Ya, it me, nimetamani kuja kupunga upepo huku nje. Ni sawa, najua hauko sawa. Unajua nini kaka Levi? Kuna mambo yanatokea kwenye maisha yetu na kutuweka kwenye wakati mgumu sana sisi kama binadamu. Lakini pia bado Mungu ametuweka njia ya kuvuka kila jaribu. Levi aliniangalia kisha akatabasamu tu, nami nikaendelea kuzungumza. Kama mimi nimepitia mazito sana, kwanza kulelewa na baba tu, ikiwa mama yangu yuko bize kulea watoto wa watu wengine. Unamaanisha nini? Hapo kidogo nilitoka stori kafupi kuhusu maisha yangu, lakini sikumwambia Levi kuwa mama wa kambo wa Loleni ndiyo mama yangu mzazi. Unawezaje kuishi na kidonda kikubwa kiasi hiko? Kidonda ambacho kinakutonesha kila unapomuona mwanamke huyo. Levi aliniuliza. Nimezoea. Kidonda ambacho kimekataa kupona kwa maisha yangu ni kumpoteza baba yangu tu, kwani yeye ndo alikuwa kila kitu kwangu. Da, yani mimi ndio nilitakiwa kumtuliza Levi kwa ajili ya matatizo yake, lakini ndio wakaishia kunituliza mimi baada ya kumuelezea kila kitu. Utakuwa sawa Binta, na nipo na wewe kila kona. Nione mimi kama rafiki yako, baba, lakini pia kaka. Asante. Hapo nilimkumbatia Levi kwa nguvu sana, na Levi alinituliza. Mwisho nilipitiwa na usingizi. Niliposhtuka asubuhi tena nikiwa kwenye kifua cha Levi, cha ajabu zaidi ni kwamba tulikuwa tumelala pale pale. Picha likaanza pale nilipotaka kujitoa kwenye kifua cha Levi. Ilikuwa ni kazi nzito sana, kwani sikutaka kumshtua, lakini alikuwa amenikumbatia kwa nguvu sana. Levi, kaka Levi, Levi, we kaka Levi. Niliamua tu kumwamsha. Unajikaba. Hapo Levi alishtuka sana, hata yeye hakuwa ameamini kuwa mimi na yeye tumelala hapo nje tena kwa kukumbatiana. Hizi picha zimeshafika kwa Bimdashi, alizungumza Adili ambaye alikuwa akichezea simu yake na alikuwa amesimama mbele yetu. Levi kwa haraka akainuka na kutaka kumpokonya simu Adili, lakini aliwahi na kutoka eneo hilo. Adili, una akili za kitoto sana, Levi alilalamika. Adili, una akili za kitoto sana, Levi alilalamika. Unachelewa kazini. Ilibidi nimkumbushe tu kuwa anachelewa kazini. Ya, uko sawa. Kapumzike ndani kwanza, maana da sijui ilikuwaje tukalala hapa. Basi bwana, kwa utulivu nikarudi ndani na Levi akaenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Nikiwa naendelea kubembeleza usingizi, simu yangu iliita na nilipoangalia alikuwa ni Mama Levi. Kwa haraka haraka nikapokea na kumsalimia. Shikamoo mama. Marahaba mkwe wangu. Ujambo, unaendeleaje mama? Hapo kwanza nilishtuka na kuangalia simu yangu vizuri, kisha nikazungumza. Mama bwana, mnaendeleaje huko? Huku ni salama, eh? Wacha we, haya mapenzi ni ya mkoa gani? Mama aliniuliza. Mama bwana, mapenzi gani? Si haya ya kuacha kitanda na kulala kwenye bustani. Hapo sasa ndo akili kanikaa sawa kuwa Adili alipiga picha kweli na akamtumia mama yake. Haraka nikakata simu na kumfuata Adili na kwa jazima nikamuuliza, nini umefanya? Kufanya nini? Alinijibu Adili kana kwamba ajui kitu alichokifanya. Naongelea picha ambazo umemtumia mama. Oh, about that. Nilitaka uone ni kiasi gani kijana wake yupo kwenye mikono salama. Walai Binta, unampenda sana kaka yangu. Alizungumza Adili huku akicheka, lakini kwa upande wangu nilikuwa serious sana na sikuwa nimefurahisha na kitu ambacho amefanya Adili. Unajua nini Adili? Najua unapuchi sana mimi na Levi kuwa kwenye mahusiano ya kweli na ikiwezekana kuwa mke na mume, lakini sidhani kama itawezekana. Inachotakiwa kuona kwa sasa ni kiasi gani Levi anampenda sana Loleni. Kwa jinsi ambavyo jana walitupiana sana maneno, Levi amekuwa ni mtu ambaye hana furaha hata kidogo. Hiki unachokifanya wewe kwa sasa kinaweza kumuumiza mmoja kati yetu sisi watatu. Hapo kwanza Adili alikaa vizuri, aliniangalia kwa muda akacheka na kuzungumza. Unajua unavyozungumza hapa na kuangalia kwa makini sana, akili yangu inajiuliza, huyu anayezungumza hapa ni mtoto wa 2000 au ni mwenga? Binti, kuna kitu kikubwa sana ndani yako. Nilitabasamu na kumwambia, usije ukarudia tena rafiki yangu, sawa eh? Kwa sasa tunapaswa kumpatia Levi furaha na sio kumwongezea mawazo. Majira ya jioni hivi, Levi alirudi kutoka kazini. Kwa kweli hakuwa sawa kabisa. Hakuonekana kuwa ni mtu mwenye furaha hata kidogo. Jiandaeni, tunaenda kuangalia movie, alizungumza Levi. Ndugu msikilizaji, mie tena ninavyopenda mitoko na baba wa familia, wala sikutaka kupoteza muda. Haraka haraka nikajiandaa na kubaki kuwasubiri wao. Njia nzima Adili alikuwa akizungumza, utazani amerushwa sembe hivi, yani kila muda anakuja na stori mpya. Hivi Adili, huko chuoni ulikuwa unaishije? Maana unayachakata sana maneno, pasi na kupima, unalopoka tu. Levi alimuuliza mdogo wake. Huu mdomo ndio umenipatia mwanamke na mtoto. Adil alilopoka. Hapo Levi alicheka sana walai, yani alicheka akionyesha kutokuamini maneno ya mdogo wake. Kinachokuchekesha ni nini? Maneno yako tu Adili, unafikiri kuwa baba ni rahisi? Kwanza kwa uongo wako msimulie Binta, mimi hapana kwa kweli. Hapo Adili alitoa simu yake na kuweka picha ya mtoto na kunipatia. Wow, mbona hii picha inafanana na ile iliyopo pale sebleni kwenu? Nilizungumza huku nikiizumu hiyo picha vizuri. Hebu tuone. Levi aliomba simu ili kuangalia. Kwa kuwa tulifika kwenye eneo la parking, Levi alichukua simu na kuangalia. Wow, wewe, huyu mtoto ni wa nani? Au umeshafanya mambo yako? Kwa kweli Levi alishindwa kabisa kuamini kuwa Adil ana mtoto wa kiume mmoja, lakini pia ana mwanamke huko alikokuwa anaishi. Adil kwa ajili ya kutamanisha amechukua simu yake na kupiga namba ambayo alisevu kama waifu. Yes baby, alizungumza Adil baada ya simu kupokelewa, na ilikuwa ni video call. Walizungumza kwa muda, kisha sisi tukapata nafasi ya kumsalimia na kila kitu kikawa sawa. Kumbe ndio maana unasema unarudi huko. Kumbe tayari mwenzetu una familia.
Alizungumza vile Levi huku akiwa aamini kabisa kwa alichokiona. Hata kama isingekuwa kwa ajili ya hawa watu basi ningerudi tu kweli. Hata kama isingekuwa kwa ajili ya hawa watu basi ningerudi tu kwa kweli. Yaani kule ndiko maisha yangu yalipo. Kule najua wapi kwa kuingilia na wapi pa kutokea, lakini huku nachanganyikiwa tu. Katika siku ambazo Levi na Adili wamezungumza kwa amani na utulivu, basi ni leo. Levi hakuacha kumpongeza mdogo wake huku akisisitiza kuileta familia yake Tanzania. Tuliingia kwenye movie. Movie ilikuwa ni nzuri sana jamani. Naenda uwani na kuja. Niliwaga wakina Levi. Ile naingia tu kwenye mlango wa choni, uso kwa uso na Loleni. Da, huyu msichana sijui kwa nini nakutana naye sana. Kwa kuwa nilienda nikiwa na mambo yangu mengine, nilimpita kama simjui vile. Binti mdogo mchawi, alizungumza Loleni akiniambia mimi. Kwa kweli sikuwa na muda kubishana au kugombana na mtu, nilimpita na kwenda kujisaidia. Mama, huyu mbwa yupo huku ndani, nataka nimfundishe adabu, alizungumza Lolen. Niliweza kuwasikia kwani nilikuwa kwenye choo cha karibu. Mbwa gani na wewe? Mama alimuuliza Loleni akionyesha ya kuwa hakuwa anajua ni nani anazungumziwa. Kabla Loleni ajajibu, mimi nikatoka nje. Ile nimetoka tu, Loleni alinivamia na kupigiza kichwa changu kwenye sinki la choo, na sikuchukua muda mrefu nilikata kamba, yani nilizimia. Nilishtuka ikiwa ni majira ya asubuhi na nilikuwa kwenye kitanda cha hospitali. Kwa upande wangu alikuwa amekaa madam na Levi alikuwa akizunguka zunguka tu kwenye chumba hicho. Jamani, Mungu ni mwema, ameamka, alizungumza madam. Nilipiga kelele kiasi huku nikishika kichwa, maana kilikuwa kikiniuma sana, kana kwamba mtu amenipiga na nyundo. Polepole mama, unajisikiaje? Levi aliniuliza huku akionyesha kuwa ana wasiwasi juu yangu. Ni maumivu tu ya kichwa. Kwa haraka haraka Levi akatoka nje na kwenda kumuita daktari. Nilifanyiwa vipimo kadhaa kisha nikaambiwa nitulie. Kila mtu aliniuliza kuwa niliumiaje, lakini nilijifanya kama sikumbuki. Nilifanya hivyo ili kuepusha matatizo ambayo nina uhakika mambo yangekuwa makubwa sana. Siku ziliendelea kwenda, Levi alijaa mpaka nikawa naogopa. Huyu anataka kunitoa kafara au? Hivi huyu anataka kunitoa kafara au? Ni swali ambalo nimekuwa tu nikijiuliza mwenyewe. Levi alihakikisha kuwa napendeza sana na ninakuwa mwanamke wa kisasa. Alihakikisha kuwa kila wakati nakuwa mrembo na mwenye kuvutia sana. Levi alihakikisha kuwa kila wikendi lazima tutoke auti. Nakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku. Mimi na Adil tulikuwa sebuleni tunacheza karata. Ghafla mlango mkubwa ulifunguliwa kwa nguvu sana na Loleni akaingia. Wewe hapo ndio nilikuwa na wewe hapo ndio nilikuwa nakutaka, alizungumza Loleni, na pasi na kupoteza muda akataka kunivamia, lakini kwa wakati huu bwana ni kama aliyakanyaga hivi. Kwanza ni yeye ndio alinifata, hivyo nina haki zote. Walahi nilimbamiza huku Adili akishuhudia na wala hakuingilia. Muda kidogo Levi alirudi na kukuta ugomvi mkubwa sana. Kwa haraka haraka akagombelezea, kisha akamgekea Loleni na kumuuliza, umefata nini hapa? Levi, wewe ndio kuniuliza mimi maswali kama hayo? Levi, mimi ni mwanamke wake. Levi, mimi ni mwanamke wako. Mimi ni Loleni wako. Nina haki zote za kuwa hapa. Levi, simu zangu pokei, SMS zangu ujibu. Uko na kazi ya kumposti tu huyu malaya. Hapo kwanza nilishtuka kuniposti, sijawahi kuona Levi akiniposti, hivyo niliona kama huyu msichana amechanganyikiwa tu. Nafikiri leo natakiwa kuweka ubongo wako wazi ili uwe unaelewa haraka Loleni. Nilifikiri baada ya kila kitu akili yako itakaa sawa, lakini bado kabisa. Naweza nikasema kuwa mapenzi yangu kwako yalinifanya nione makosa yako yote yake. Loleni, umekuwa ni mtu wa kuniamrisha tu. Levi fanya hivi, Levi nifanye hivi. Sikuona kama nakosea, lakini umekuja kunionyesha kuwa nakosea.
Levi alinyamaza kwa muda kisha akaendelea. Katika maisha yangu yote nikihakikisha kuwa nakupa amani na furaha. Nilihakikisha kuwa unakuwa kama princess, lakini nilikuwa nikikosea sana. Baada ya kila kitu ambacho nimefanya kwako, lakini wewe ulikuwa ukinisaidia kitu kidogo tu. Kitu gani Levi ambacho mimi nimekataa kukusaidia jamani? Kitu gani Levi ambacho mimi nimekataa kukusaidia? Kaa kwa kutulia binti, leo nitakwambia kila kitu. Kunisaidia ni kuolewa na mimi ili mimi niweze kutimiza ndoto zangu. Lole ni wewe ni mbinafsi sana. Imagine uliniambia kuwa huwezi kuolewa na mimi kwa sababu unataka sherehe kubwa. Baada ya yote, binti alikuwa upande wangu. Alikubali kufanya kila kitu. Hakujali kuhusu yeye, na kipindi hicho alikuwa na kipindi kigumu sana cha kumuuguza baba yake. Lakini haitoshi, baba yake akafariki, lakini alihakikisha kuwa mambo yangu yaende sawa. Kwa muda mfupi tu nilioishi mimi na wewe hapa, nimeweza kuona kuwa safari yangu ya mafanikio inamhitaji sana Binta kuliko wewe, na ndiyo maana leo hii mbele yako nafanya iko ambacho nilitakiwa kufanya muda mrefu sasa. Levi alinigeukia na kwa utulivu akapiga goti chini na kutoa pete mfukoni, na kwa sauti ya mahaba akaniuliza, utakuwa mpenzi wangu wa maisha hata katika wakati wa giza nene, hata katika wakati wa huzuni na majonzi. Binta, je, utakuwa kila kitu katika maisha yangu? Nyie, huyu kaka mbona kanishtukiza sana eh. Levi, huwezi kunifanyia hivi. Please, Levi, mimi ni wako. Loleni alianza kulia na kutaka kuharibu mambo, lakini Adili aliwahi na kumshika kwa nguvu sana. Shemeji wa dunia, vaa pete, alizungumza Adili akiwa na furaha sana. Ni wazi kuwa alikuwa akisubiri sana hii siku iweze kufika. Ah, mie tena zawadi za mtende huwa haziji mara mbili. Na haraka nikanyosha vidole vyangu kama vipisi vya tangawizi, na kwa furaha nikajibu, niko tayari baba. Wao, kwa mara ya kwanza na mimi nikajihisi kuwa ni mwanamke kati ya wanawake. Levi alinivisha pete na kwa mahaba makubwa tukakisiana, ila mimi ni kama nilitaka kumbaka mkaka wa watu mbele za watu, maana da, hii ilikuwa sio kisi tu. Adili, toa nje huyu mtu, alizungumza Levi, kisha akanishika mkono na moja kwa moja tukaelekea chumbani kwake. Binta, Levi aliniita kwa utulivu baada ya kuingia chumbani kwake. Abe, nilimjibu huku nikiona aibu, maana da, najua hii imekuwa ghafla sana, lakini ndio ukweli wa mambo. Binta, umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, na nimeamua nikuchague tu wewe. Simtaki tena Lole, ni kama ambavyo nilikuwa nikichanganya mwanzo. Lakini kabla sijamaliza, Levi aliniwahi na kunipa kisi. Kwa upande wangu na mimi ni kama miemko ndio ilikuwa kazini hivi, maana da, nilipokea huku nikiwa na hisia kali sana. Kwa pamoja tukaanza kuama dunia. Levi, nafikiri tuishie hapa. Sidhani kama niko tayari kwa hili kwa muda huu. Nilijikaza na kuzungumza. Oh, ya, uko sawa, ya. Walai kila mtu alikuwa akimwonea mwenzake aibu. Nilitoka mbio na kurudi chumbani kwangu. Mita siku hiyo sikulala bwana. Binta siku hiyo sikulala bwana. Muda wote nilikuwa naangalia mkono wangu wenye pete. Siku iliyofuata asubuhi na mapema niliamka na kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Morning baby. Ilikuwa ni salamu kutoka kwa Levi. Nyie majirani itaneni huko, mwenzenu nimeitwa bebe na sio Binta. Walai nilishindwa kujibu, maana haya mambo ni mageni kwangu. Umeamka na kisilani au? Levi aliniuliza. Hapana. Sasa mbona uitikii salamu yangu? Nilitabasamu kisha nikajibu, mambo mageni haya, nachanganyikiwa mjukuu wangu. Hapo kwa pamoja tukacheka, kisha Levi akanikumbatia kwa mahaba na tukiwa tunaangaliana akazungumza, leo hata kazini siendi, nipo bize na kenzo mpya. Tukiwa tumekumbatiana hivyo, ghafla alitokea Adili na kusema, mwenye nyumba nimeshaanza kuwa mzito sasa. Yatima wa mapenzi mimi sijui nitaishije humu ndani.
Mwenye nyumba nimeshaanza kuwa mzito sasa. Yatima wa mapenzi mimi sijui nitaishije humu ndani. Nilitaka kumjibu lakini Levi aliniwahi kamjibu. Nikupaki mizigo yako na kurudi kwa wazazi wako kijana. Hii nyumba sasa ni ukumbi wa mapenzi kati yangu na binti wangu. Nyie kupendwa raha mjue. Muda huo huo mlango uligongwa. Adili akaenda kufungua. Hakuwa mwingine bali ni madam na mume wake. Moja kwa moja madam akanikimbilia na kunishika mkono wangu kwenye pete. Kumbe kweli, alizungumza madam kwa furaha sana huku akiniangalia usoni. Moja kwa moja mimi niliamini kuwa Adil ndo aliyowaambia wazazi wake na Levi kuwa Levi amenivisha pete. Muda huo huo akafika Loleni akiwa na mama yake, yani mama yangu mimi mzazi. Wewe tena? Levi aliuliza kwa hasira mno. Ndiyo, ni mimi Levi. Huwezi kunifanyia mimi hivi. Niambie, unaniachaje nikiwa na hali hii? Loleni alizungumza huku akilia na kupapasa tumbo lake. Hali gani? Levi aliuliza. Hii mimba nitaishije nayo bila wewe? Hii mimba nitaishije na bila wewe? Mimba? Hapo kila mtu akashangaa. Levi ndiyo alishtuka zaidi na kuonyesha kuishiwa nguvu kabisa. Kwa utulivu na unyonge akakaa chini. Mama mzazi wa Levi alimsogelea Loleni na kuzungumza. Nimekuwa mtulivu sana kuhusiana na hizi drama zako za kila siku. Umekuwa ukitumia udhaifu wa Levi kufanya kila unachotaka, lakini sio kwa sasa. Una ujauzito wako, hauwezi kumzuia kijana wangu kuwa na mwanamke wa ndoto zake. Kama ni mtoto kweli, tuko tayari kumlea, lakini sio wewe kuingia kwenye maisha ya kijana wangu kwa mara nyingine tena. Hapo mama yangu mzazi alimsogelea mama Levi na kwa hisia akazungumza. Mzazi mwenzangu, wewe ni mwanamke kama mimi. Najua unaelewa kiasi gani ni ngumu kulea mtoto bila baba. Sawa, Loleni aliwahi kumkosea Levi hapo mwanzoni, lakini anastahili msamaha, na ukiangalia hawa ni watoto wetu, tunatakiwa kuwaonesha kwenye njia sahihi na sio kuwapoteza. Da, imagine mama yangu yupo bize kumpigia kula mtoto wake wa kambo na kuniacha mimi ambaye nililala kwenye tumbo lake la miezi 9. Kwa wakati huo nilishindwa kuvumilia na kwa uchungu nikazungumza. Sikuwahi kunifikiria kama unanichukia kiasi hiki. Ukiachana na kila kitu, niliamini kuwa siku utakuja kusimama kuwa mama kwenye maisha yangu, lakini unazidi kuwa adui yangu. Kwa nini usingenibana siku ile ambapo unanileta duniani? Hapo kwanza kila mtu alishangaa, maana stori imekuwa mpya, hakuna mtu ambaye alikuwa anaelewa. Polepole nilimsogelea mama yangu na kumuuliza, kwa nini ukuninyoa hata pitu? Labda ningeweza kuzaliwa na mama mwingine huko. Hapo Levi akashtuka sana na kuniuliza, huyu ndo mama yako mzazi? Ndiyo. Hapo sasa kila mtu akashtuka, na hata Loleni alishtuka sana. Kwa jaziba akazungumza, una kichaa au? Huyu ni mama yangu mimi. Umenichukulia mwanaume wangu na sasa unataka kumchukulia mama yangu, si ndio? Binta, wewe ni mbinafsi sana. Mama, sema kitu, usikae kimya. Unataka nimwambie au? Nilimuuliza mama yangu ambaye kwa wakati huo uso wake alikuwa akiangalia chini tu. Binta, njoo mama. Levi aliniita na kunikumbatia kwa nguvu sana, maana leo ndiyo amekuja kujua kuwa huyu mwanamke ndiyo mama yangu mzazi. Mmechanganyikiwa au nini kinaendelea hapa? Madam aliuliza. Kabla sijajibu, mama yangu akajibu, Binta ni binti yangu wa kumzaa na Loli ni mtoto wangu wa kambo. Kila mtu alizidi kushangaa. Haya mambo watu wamezoea kuona kwenye movie tu, leo hii yapo live kwenye maisha yangu. Hapo sasa nikapata nafasi ya kumsimulia kila mtu. Kwa wakati wote huo mama alibaki akijiliza tu. Kwa kweli sikuwa nikimwonea huruma hata kidogo. Nilibaki nikimshangaa tu, maana haya maumivu anayoyahisi muda huo mimi nimeyahisi sana miaka yote. Haya mzazi mwenzangu, ulikuwa unanishauri nini hapa? Yaani unaushauri alafu wewe ni zaidi ya shetani? Kwanza tokeni humu ndani. Hapo Loleni na mama yake wa mchongo walifukuzwa na kuondoka. Kuhusiana na ujauzito ilikuwa ni story tu ambazo mama na Loleni walizitengeneza ili kuja tu kumchanganya Levi wangu. Nyie, love is a beautiful thing, walai tena. Nilijikuta nikienjoy sana. Kumbe ukipendwa vizuri kuna mambo tu yananyoka kwenye maisha yako. Ndani ya mwezi mmoja tu Nilikuwa nimebadilika kila kitu. Kwanza nilikuwa ni mtu mwenye furaha muda wote. Kuna muda nilikuwa najiuliza au naumwa ugonjwa wa chekelea, maana ukinikuta muda wote mimi ni kucheka tu, hakuna kununa. Bebe, bebe, ilikuwa ni majira ya saa 11 alfajiri. Bwana muda huu nishazoea kuamshwa kila siku. Ikifikaga muda kama huu, mimi na Levi ni mwendo wa humu tu. Hapa Levi ndio alikuwa akiniamsha. Nina usingizi. Nina usingizi sana jamani. Nilizungumza kwa sauti ya uchovu sana. Kidogo tu mama. Nimesema nina usingizi lakini pia nimechoka sana, niache nilale. Oh, Binta mke wangu, kidogo tu. Yaani ni shwa zeni na kuacha ulale. Sitaki. Unataka nitumie nguvu au? Levi aliniuliza. Napiga kelele. Hiyo ndio alaiki. Piga kelele mtoto wa baba mkwe. Yaani Levi ukimkatalia kitu huwa akubali kushindwa. Alifanya kila kitu na mwisho mimi na yeye tuliishia mchezoni. Mashallah, yalikuwa matamu sana. Hatimaye mwaka mmoja ulipita huku mimi na Levi tukiwa ni watu wenye kupendana sana. Maisha yetu yalikuwa ni yenye amani sana. Sio kwamba hatugombani, lakini mapungufu yetu tulichukua kama changamoto tu. Ikiwa ni siku ya weekendi, mimi na Levi tukiwa tumeenda sokoni kununua mazagazaga. Nilishangaa sana baada ya kumuona mama yangu mzazi akiwa mchafu mno, na sio uchafu tu, yani alichoka kachaka kachakaa kabisa. Hii iliniumiza na kujiuliza ni kitu gani kimempata. Mama, nilimsogelea na kumuita. Walai mama yangu hakuwa na nuru tena, alikuwa kinuka sana na alionekana kuwa ni mtu ambaye anapitia mambo mazito sana. Mbona uko hapa na jua kali hivi, lakini pia mbona uko hivyo? Nilimuuliza huku moyo wangu ukiniuma sana. Nafikiria haya ni malipo yangu ya karma. Binta mtoto wangu, mama yako nilikukosea sana, lakini pia nimemkosea sana mume wangu. Sistahili msamaha kutoka kwenu, lakini nitaendelea kuomba msamaha. Tangu familia yangu kina Loleni ijue kuwa wewe ni mtoto wangu, wamekuwa wakinitesa sana, lakini mwisho nikaachika na kuja kuishi mtaani, kwani sina pa kuishi, sina familia, na wewe sidhani kama utanisamehe. Kwa kweli niliumia sana. Mimi na Levi tulimchukua kumpeleka kule kwenye nyumba ambayo nilikuwa nikiishi mimi na baba. Utakuwa unaishi hapa. Ikiwa una shida yoyote ile niambie. Lakini please over please, usije ukabadilisha chochote kile. Kila kitu humu ndani ni kumbukumbu nzuri sana ya baba yangu. Tulimwacha mama pale, kisha mimi na Levi tuliondoka huku tukamwachia kiasi cha pesa. Tangu hapo mama yangu akasimama na mimi, alihakikisha kuwa ananilinda kutokana na ubaya wa Loren. Nilitaka kusahau kitu jamani. Yaani kwa kipindi hiki shemeji yangu na nusu, yani Adili alishaondoka kabisa, alirudi kwenye familia yake na nilikuwa nikimkumbuka sana. Kwa upande wetu tulianza kufanya maandalizi ya ndoa na maandalizi yalikuwa makubwa mno, na safari hii mimi na Levi tuliamua kufunga ndoa kanisani. Kazini kwa kina Levi walishajua kila kitu na pia hawakuwa na pingamizi lolote lile. Haikuweka kazi ya Levi hatarini. Sasa unaenda kuwa mke wangu rasmi, alizungumza Levi. Wakati huo mimi na yeye tukiwa kwenye mavazi tofauti. Alivaa suti na mimi nilikuwa ndani ya shela. Kulikuwa na watu wengi sana mpaka nikawa natetemeka. Ibada ya ndoa ikaendelea. Ghafla akatokea Loleni akiwa analia sana. Levi, usinifanyie hivi jamani, please mchungaji, huyu ni mwanaume wangu na tunapendana sana. Hapo Levi aliachia mkono wangu na kumsogelea Loleni. Kwanza kabisa akamkumbatia kwa nguvu sana. Kwa uchungu akanigeukia na kuzungumza, I'm sorry Binta, siwezi kuishi bila Loleni. We, mapigo ya moyo yalikuwa kasi sana. Ili tukio limekuwa ghafla sana. Levi, unatania? Nilimuuliza Levi. Kwa wakati huo niliona kila mtu akinicheka, yani mpaka mama yangu, na sio mama yangu tu, hadi mama na baba wa Levi wote wakawa wananicheka. Bas, nilipiga mkunga sana kwa kumuita baba yangu, maana yeye ndiyo msaada wangu. Hapo nilishtuka na kujikuta kitandani. Nilikuwa nikitiririka na jasho sana. Umeota nini mwenzetu? Maana sio kwa kulia huko na kutaja jina langu. Levi aliniuliza kwa utulivu. Nimeota kuwa umemchagua Loleni na kuniacha mimi.
Hata Mungu mwenyewe ameona kuwa ni ndoto ya kipuuzi, akaamua kukuamsha. Kwanza achana na habari za huyo mtu. Kwa sasa tupo kwa ajili ya kuenjoy honeymoon yetu. Mai wenzangu, kwa kipindi hiko mimi na Levi tulikuwa Italy na tulienda kwa ajili ya honeymoon, kwani ndiyo kwanza tulikuwa tumetoka kufunga ndoa. Na katika zawadi ambazo Mungu amenibariki kwa sasa ni wewe mume wangu kipenzi. Nakumbuka ndoto ya baba yangu ilikuwa ni kuniozesha kwa mtu ambaye atanipenda kama ambavyo yeye alikuwa akinipenda. Binta, kuna muda natamani nikuoneshe ni kiasi gani wewe ni muhimu kwenye maisha yangu. Kuna kipindi natamani nikuambie ni kiasi gani siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda mume wangu. Wale mayatima wa mapenzi kwa sasa mtanisamehe kwa kweli. I am in the love walai. Nampenda huyu mkaka mpaka nampendelea. Hatimaye honeymoon yetu iliisha na kwa usalama tukarudi Tanzania. Na tulirudi tulikutana na taarifa mbaya, kwani mama yangu mzazi alikuwa akiumwa sana. Vipimo vyake vilionyesha kuwa figo zake mbili zimeferi. Kwa wakati huo sikuwa nataka kabisa kumpoteza mama yangu, hivyo nilijitolea kumtolea figo moja, ukizingatia mimi na yeye damu zinaendana. Basi kwa utulivu nilianza kufanyiwa vipimo vya hapa na pale ili niweze kumpatia mama yangu figo. Binta na Levi, vipimo vinaenda sawa kabisa na 99% za kumpatia mama yako figo, alizungumza daktari. Asante Mungu, nilijibu kwa furaha sana, lakini kuna shida mahali, shida ambayo haitaweza kumsaidia wewe kwenye kumsaidia mama yako. Shida gani tena jamani? Shida hiyo ni viumbe tumboni mwako. Sijui kama nitakuwa na haribu, lakini unatarajiwa kuwa mama triple. Kwanza nilihisi kama sijamsikia vizuri hivi. Haraka nikamuuliza, Mama triple ukiwa unamaanisha nini? Unakaribiwa kuwa mama watatu. Sijui kama daktari wa kliniki amekuambia, lakini mie nimeamua kukuambia kwa sababu hiyo hautaweza kutoa figo yako. Nyie, kwanza nilifurahi sana. Picha linaanza, kwanza sikuwa najua kama mimi ni mjamzito, hivyo taarifa zimekuwa ghafla sana. Kama nahisi nitakavyokuwa na msuka mtoto wangu wa kike, alizungumza Levi huku akipapasa tumbo langu tena mbele ya daktari. Kwa furaha na huzuni wakati mmoja, mimi na Levi tulitoka kwa daktari na kwenda kwenye hodi alikuwa amelazwa mama yangu. Mama, nilimwita kwa huzuni sana, kisha nikazungumza. Nasikitika kukuambia kuwa sitaweza kukuchangia figo kama ambavyo nilikwambia. Mama, unatarajia kuwa bibi hivi karibuni, tena bibi mwenye watoto watatu mfululizo. Lakini pia mama yangu sijali, tutatafuta dona mwingine na nina uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Binta, binti yangu, usijali kuhusu mimi. Mimi niko sawa kabisa. Mungu ana sababu zake juu ya maisha yako. Mungu anajua kuwa dunia uko mwenyewe, ndio maana amekubariki kuwa na watoto wote hao. Mama, maneno gani hayo? Bado niko na wewe, lakini pia nina Levi na familia yake yote. Naongelea ndugu zako wa damu. Levi, nikiondoka, Binta mfanye kuwa mwenye amani na furaha wakati wote. Nawapenda sana. Hapo hapo mama akaanza kukohoa mfululizo mpaka nikaogopa. Levi, mwite dokta, nilimwambia Levi nikiwa na wasiwasi sana. Baada ya muda alirudi akiwa na daktari, lakini kwa upande wa mama yangu alikuwa tayari ameshaiaga dunia. Nililia sana na kumuuliza Mungu, hiki kitu gani jamani? Maumivu ambayo nilikuwa nayo hayakuwa yakielezeka kabisa. Baada ya kila kitu, tulifanya taratibu za mazishi. Kiukweli Loleni na wadogo zake walikuwa wakilia sana. Hii ilionyesha ni wazi kuwa mama yangu aliishi vizuri sana na familia hiyo. Pole sana, niliwaambia wakina Loleni, na wakati huo tulimpumzisha mama. Pole pia Binta, pole sana, alizungumza Loleni, na hii alimaanisha kuwa Loleni alishamzoea sana mama yangu. Sawa, walimfukuza nyumbani kwao, lakini hii haimaanishi kuwa hawatamkumbuka. Maisha na mapenzi ya dhati ambayo mama yangu aliwaonesha. Baada ya mazishi, tuliweza kukaa kikao cha familia. Mimi na Loleni tulitumia muda huo wa kuombana msamaha, lakini pia Loleni akaomba msamaha kwa kila mtu na kila mtu akamsamehe.
Siku ziliendelea kwenda jamani, huku kitumbo changu kikiendelea kukua. Levi alijua kunidekeza jamani. Yaani Levi alihakikisha kuwa na kuwa na furaha wakati wote. Ehe, nikirudi nikuletee nini mamangu? Levi aliniuliza, na ilikuwa ni majira ya asubuhi ambapo alikuwa akijiandaa kwenda kazini. Mabungo tu na udongo, nilijibu kwa uchovu, kwani nilikuwa bado nina usingizi sana. Haya mabungo sasa yataotea tumboni, alizungumza Levi. Hatimaye siku ya kujifungua ikafika, na nilijifungua kwa upasuaji, kwani watoto watatu sio mchezo jamani. Kwa uwezo wa Mungu nikafanikiwa kupata kasichana kangu kamoja tu na vidume vyangu viwili. Ila nyie sijui kuna siri gani kati ya wababa na watoto zao wa kike. Yaani Levi mara nyingi unamkuta akiwa na binti yake tu, hata usiku muda wa kulala huwa anamchukua na kumlaza kwenye kifua chake. Ukisikia baada ya ziki ni faraja, basi ndio hii. Mungu alinibadilisha maisha yangu na kuwa mwenye furaha sana. Ndugu msikilizaji, na hii ndio mwisho wa simulizi yetu fupi.